Mungu ameweka agano la saba, alafu ametuweka kuwa watumishi wengi. Pia ametupandia vitu vya thamani ndani yetu, na anaendelea kutupandia na anaendelea kutusimamia, kutufundisha. Kwa nini? Kwa sababu agano la saba ni kubwa zaidi ya maagano yote. Haleluya. Agano la saba ni kubwa zaidi ya maagano yote yaliyopita. Na ndio maana sasa agano la saba amefungulia watumishi wengi, ameachilia karama nyingi kwa watumishi zinakaa. Kwa sababu hili agano la saba ni agano kubwa, halijawahi kutokea tangu maagano yaanze kazi chini ya jua. Kuanzia agano la Ibrahimu mpaka agano la Yesu Kristo na mitume wake. Hakuna agano ambalo lilibeba watumishi wengi kama hili hapa. Hii limebeba watumishi wengi, ndio maana shetani amesimama kwa hali ya juu katika agano hili. Atukuzwe Mfalme. Amesimama kwa kasi ya ajabu kuangusha watumishi kwa kasi kubwa zaidi ya maagano yote. Umeona? Kwa hiyo sasa shetani anakuja kwa kasi kubwa zaidi ya maagano yote. Anakuja kwa kasi sababu anajua hii ndio mwisho. Hapata kuwa na kizazi kingine baada ya hiki. Kizazi hiki kishatoweka, na maana dunia imetoweka yote. Kizazi kikiisha hiki, na maana dunia nzima sasa ni kuchoma moto. Watakaosalia wenye vichwa vigumu, basi dunia yote ni kuchoma moto. Na ndio maana sasa shetani anafanya kazi kwa kasi ya ajabu kabla hajahukumiwa. Kwa habari ya kuwawekea watu kawaida ndani yao, ili kusudi wasione, yaani wasione kama kuna uzito kwa habari ya karama alionayo. Yaani mtu Mungu amekupa karama ya unabii, walimu, uchungaji na kila kitu kadhalika. Kwa hiyo shetani anakuwekea roho ya kawaida. Yaani wewe uone kawaida kila kitu, wewe ukione kawaida. Maana ukishaona kawaida, ina maana moja kwa moja ile huduma haitafanya kazi, wala haitaonekana kwa jamii. Kwa sababu tayari umeona wewe kawaida ndani yako. Ahimidiwe Mfalme Yesu. Amen. Ahimidiwe Mungu chini ya jua. Amen. Apewe sifa Mfalme wa wafalme. Amen. Ahimidiwe Mungu wa Zumaridi. Amen. Kwa kumbe Mungu anahitaji watumishi ushupavu katika agano hili la saba. Shupavu wasio, yani ambao wamejitoa muhanga mbele za Mungu kwa habari ya kulitetea agano, sanduku la agano, kulitetea na kulifikisha salama katika ufalme. Amina. Na ndio maana Mungu anaachilia makarama mengi tu. Yaani Mungu haangalii kwamba huyu hapa labda hapana. Haangalii huyu namna gani, huyu au si hapana. Yoyote yule aje nani aje nani. Yaani Mungu akimuona tu roho yake imesimama na mwekea karama. Kwa nini? Kwa nini tunawekewa vitu vya zamani? Mungu haangalii kama huyu hapa hafai, huyu maisha yake mabaya, huyu hafai, haangalii hayo. Haangalii kwamba nimwekee kama mtu ambaye ana maisha mazuri ndio nimwekee huduma, haangalii. Yoyote yule akisimama mbele za Mungu, ufahamu wake wote ukaelekea mbele za Mungu, akili zake zote zikielekea mbele za Mungu, anamwekea karama. Kwa nini? Tunatakiwa tujue kwa nini Mungu anaachilia huduma kwa wanadamu hivyo kiasi hichi. Nikiangalia watu tulikuja kwa sababu ya shida zetu za kibinadamu. Mahali hapa tulikuja na magonjwa, tulikuja na kulogwa, mikosi, mauchawi, watusumbua, malani ya ukoo ya kichawi. Tulikuja tumezungukwa na vitu vya kidunia. Tulikuja kupata msaada kutoka kwa Mungu atufungue matatizo yetu. Lakini Mungu Baba kumbe alikuleta kwa njia hiyo ili kusudi, yaani kusudi lake ikatimie kwako. Akakuleta kwa njia hiyo. Lakini leo amekutolea zile shida, amekuwekea na kitu cha thamani ndani yako. Kumbe haukuja hapa kwa ajili ya shida, bali umekuja hapa kwa ajili ya kusudi la Mungu, huduma yake ijidhihirishe kwako, ukatende kazi kule. Ile shida yako imekuwa ni mlango tu kumjua Mungu wa kweli. Atukuzwe Mfalme. Amen. Ainua Mungu chini ya jua. Amen. Ile tatizo nalo limekuwa mlango wa kupitia kuijua kweli ya Mungu wa majeshi. Atukuzwe Mfalme. Amen. Hata Paulo mtume aliwaambia si wa Efeso, wa Efeso nani? Aliwaambia kwamba Torati imekuwa kiongozi kufikisha kwa Kristo. Umeona? Torati imekuwa kiongozi wa kufikisha kwa neema, sheria uliyokuwa nayo kule katika imani. Ile imani uliyoipokea kule imekuwa kiongozi kumjua Mungu wa kweli. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Ni maana wewe kipindi hicho imani hii haukuwa mpagani. Wewe ulikuwa na imani zingine. Kwa hiyo ukaendelea kupita ndani ya roho yako, ukataka Atukuzwe mfalme. Kwa shida, matatizo yaliyotuleta hapa, hatukuja hapa tunakuja kuwekewa karama, wala ule ufahamu wa kuweka karama ulikuwa haupo, bali tulikuja hapa kwa sababu ya kuponywa matatizo tuliyokuwa nayo, maumaskini, giza, magonjwa, mikosi, kulogwa. Kwa tulikuja kwa habari ya shida zetu, matatizo yaliyokuwa yanatusumbua katika maisha yetu, ndio yaliyotufikisha hapa. Hatukujua kama tuna karama ndani yetu. Kuna mtu alijua kama ndani yake? Hatukujua kama tuna vipawa au karama ndani yetu. Hatukuweza kujua hata siku moja. Ila kilichotuleta mahali hapa ni shida zetu. Kwa zile shida zetu zimekuwa kiongozi kumjua Mungu wewe, na zimekuwa kiongozi wewe Mungu kuweka kitu ndani yako kikubwa. Tukuze mfalme wetu. Ahimidiwe Mungu chini. Kwa Mungu Baba analo kusudi na wewe, na ndio maana amekuleta hapo ukiwa huna kitu, lakini leo ameweka kitu ndani yako. Sasa kusudi lake Mungu ni nini? Kwa nini uje hapo ukiwa huna kitu kisha kuwekee? Haukujua kama mimi nina unabii, lakini leo una unabii. Haukujua kama mimi leo nitakuja kutoa unabii madhabahuni, kama Mungu ameniambia hivi. Haukujua hata siku moja. Kaipo siku Mungu atasema na mimi nitasimama mbele ya madhabahu niongee nilichokiona. Lakini leo unasimama hapa unaongea, lakini sicho kilichokuleta. Kilichokuleta hapa ni matatizo yalikuleta hapa, lakini Mungu amekuwekea kitu kingine ndani yako. Yule mfalme sema hivi.
Amen.
Apewe sifa. Amen. Ndio tujue kama kumbe shida tulizokuwa nazo zimekuwa ni mlango tu wa kuijua kweli ya Mungu na kusudi la Mungu lijulikane katika maisha yetu. Wewe Mungu Baba asingekuleta mahali hapa, kusudi la Mungu lisingetimia kwako. Ungeishi maisha yako mpaka unakufa. Ungeishi maisha hayo ulionayo mpaka unakata roho, mpaka unaingia kaburini. Lakini Mungu Baba akaona hapana, huyu nimemfanya kuwa mtumishi wangu duniani katika agano la saba. Nimemfanya kuwa mnabii wangu katika agano la saba. Ngoja niachilie hiki ili kusudi aende pale kanisani, unabii wangu ukatimie kwake. Na ndio maana ukaja mahali hapa ukakutana neno la unabii, ukakutana mafundisho ya hali ya juu kutakasa, yakakuosha. Hatimaye leo unamuona Mungu. Hatimaye leo unasikia sauti ya Mungu. Hatimaye leo unasoma ramani. Hatimaye leo unakuwa mwinjilisti mkubwa. Hatimaye leo unasimama unahubiri. Unaona hayo yote haukutegemea kama ungekuwa katika maisha yako yangekuwepo. Haukutegemea kama nitapata mambo kama hayo katika maisha yangu mimi. Lakini leo unaona jua kwenye macho yako, haukutegemea kama ungeuliona jua kwenye macho yako. Lakini leo unaona jua inakuja inasema na wewe. Unaona mwanga unakuja unasema na wewe. Unaona limoto linakuja na mimi ni Mungu. Kwa nini Mungu akusema mimi kipindi sijajua kweli ya Mungu? Kwa nini nifike hapa ndio Mungu aseme kumbe Mungu ana makusudi na mimi? Leo umekuwa mwinjilisti, unasimama unahubiri. Unaongea vitu vya pointi kabisa. Kiasi kwamba kutegemea kama mimi ningekuwa hata ningesema hata maneno mawili kanisani kasikilizwe. Hakutegemea. Lakini leo unasema unasikilizwa. Kumbe Mungu ana makusudi makubwa na wewe mwanadamu uliyekaa mahali hapa. Ana makusudi makubwa na wewe, narudia tena. Ana makusudi Mungu Baba na wewe mwanadamu. Ana makusudi makubwa Mungu wa Zumaridi. Na ndio maana amekuleta mahali hapa ukiwa na matatizo, ukiwa na magonjwa, ukiwa unalogwa, ukiwa na misukosuko mingi. Kumbe ile misukosuko imefanyika njia tu ya Mungu kutimiza kusudi lake kwako. Unaona? Imekuwa ni njia ya Mungu kutimiza kusudi lake kwako. Kwamba wewe nakuhitaji, nitakupataje mimi Mungu wakati uko mitaani? Nitakupataje wewe ni nabii wangu? Nataka uwe nabii katika agano la saba hili, utembee na mfalme dunia nzima. Nataka uwe mwinjilisti katika agano la saba hili. Nataka uwe mwalimu. Nataka uwe mchungaji katika agano la saba hili. Sasa nitakupataje? Anaachilia matatizo yanakuta kule, alafu anakukutanisha na mtu anayeabudu hapo, anaanza kushuhudia. Kumbe hizo zote ni njia za Mungu kupata wewe, kusudi lake litimie ndani yako wewe. Anakutanisha na mtu anayeabudu hapo, Rudia na utafika. Na ukishafika mahali hapo utaabudu, matokeo yake unaanza kumuona Mungu. Unaanza kuona maono. Unaanza kusikia sauti. Unaanza kuona jua linaongea. Simba anaongea, mimi ni Mungu. Unashangaa, yani unaanza kutoa maneno ya busara kinywani mwako. Unasema unahubiri, watu wanakusikiza wanashangilia. Kumbe hicho ni kitu ambacho Mungu alikuwekea tangu ukiwa mbinguni. Umeona? Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Amen. Oh, sasa kumbe hapa tunatimiliza tu vitu ambavyo vimepangwa na Mungu tangu kule. Tunavitimiza, Mungu ametuita ili atupangie sasa ile kusudi lake likae ndani yetu. Na ndio maana anatupa maelekezo, mafundisho, ili kila ambacho amekiweka tangu hujawekwa tumboni kidhihirike ndani yako. Kidhihirike na kionekane na kitende kusudi lake lionekane katika uso wa dunia. Mafundisho yote tunafundisha mahali hapa ni mafundisho ambayo yanaibua huduma ndani yetu, yanaibua karama ndani yetu, yanaibua vitu vya thamani ndani yetu, hivyo kama umefikiwa na vifusi. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo mwana wa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya juu, endelea kuwa na moto ndani ya roho yako, usipoe. Yaani roho yako usipoze. Yaani endelea kuwa na moto na moto, ili ule moto uungane na moto wa Zumaridi, ili Mungu atende kitu katikati yako. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Amen. Ainuliwe Mungu chini ya juu. Endelea kuwa na moto. Endelea kuwa na moto ndani ya roho yako. Shauku ulionayo usiizimishe. Endelea nayo shauku iendelee ndani yako. Iweke makao ndani yako hii shauku, ili ule moto ulionao Mungu ndani ya Zumaridi atende jambo katikati ya maisha yako wewe. Atende kitu. Mtendaji ni Mungu aliyekaa ndani ya Zumaridi. Ndio anayetutendea sisi mambo makubwa katika maisha yetu. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mungu chini ya juu. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Atukuzwe, ahimidiwe, ainuliwe. Moto ndani yetu kae. Utakaaje moto ndani yetu? Moto unakaa ndani yako kulingana jinsi unavyokuwa mtulivu unapolisikiliza neno. Neno unaposikia Yesu Kristo hakubatiza kwa maji, alibatiza kwa moto. Moto ni neno. Neno la Mungu linageuka kuwa moto kuchoma mabaya yote ndani ya mwanadamu. Yesu unaposema kwamba Yesu hakubatiza kwa maji, bali ubatizo wake ulikuwa ni wa moto, sio kuzamishwa mwanadamu ndani ya moto na mwili wake. No. Moto ni neno, linatoka na moto, linabatiza roho yako. Ile neno, ubatizo wa roho, neno linabatiza roho yako. Roho yako inabatizwa na neno. Ule ubaya wote unachomwa na ile neno. Umeona? Yale mabaya yote ambayo yanakusumbua yanateketezwa na neno la Mungu. Mungu tayari anaanza kupenyeza ndani yako kupitia nini? Neno lake. Kinazaliwa kitu ambacho hukutegemea katika maisha yako utakipata. Kinakuja kitu ambacho yani kingine ambacho katika maisha yako hukuwahi kukifikiria, lakini kinazaliwa kitu kama hicho ndani yako. Kinaibuka kitu kikubwa ndani yako ambacho hukukizania wala hukukitegemea. Katika mimi sikutegemea leo kuwa mtumishi, sikutegemea kumkalisha mtu wa Kongo wa wapi na mkalisha na ongea. Sikutegemea kumkalisha wewe uliye Msukuma, wa Bariadi, wa Mbeya, wa Rusumo, wapi. Leo nakukalisha nasema na wewe, sikutegemea wala wazo alikuwepo kama nitakuja kuwa mtumishi. Lakini Mungu amezaa kitu kipya ndani yangu. Umeona? Kimeweka kitu kipya Mungu Baba. Maisha ambayo sikuyategemea mimi kama nitakuwa nayo haya ya utumishi. Sikuyategemea kama nitakuwa na maisha ya utumishi, kukalisha watu chini na kuwaeleza habari za Mungu na wanamuona Mungu. Sikutegemea kama mimi katika maisha yangu nitakuwa hivi. Kama nitakalisha watu wanisikilize, kisha Mungu akae ndani yao, kisha Mungu aanze kuwatokea, kisha Mungu aanze kushuka ndani yao kupitia mafundisho yote kutoka katika kinywa changu. Sikutegemea, lakini Mungu Baba amezaa kitu kipya ambacho katika maisha Yangu mpaka nafikisha miaka 20 na kitu sikukitegemea. Hata yale maono nilikuwa naota nilikuwa najua ni ndoto za kawaida kama mtu mwingine anayeota. Sikutegemea. Lakini leo Mungu amezaa kitu kikubwa ndani yangu. Na bado ataendelea kuzaa kitu kikubwa, ataendelea kunikuza. Ufalme wake ndani yangu ataendelea kukuza. Utaendelea kukua na utaota matawi. Ufalme wangu, ufalme wake ndani yangu. Utazaa matunda hapa duniani. Utakuwa na matawi, watu watakaa chini ya matawi yale. Sema amina mwana wa Mfalme. Amen. Sema amina mwana wa Mfalme. Amen. Na matawi ni wewe. Wewe ndiye tawi katika ufalme wa Mungu. Wewe ni tawi. Na wewe tawi, kuna watu watakaa chini yako kuwasikiliza, kukusikiliza wewe. Sema amina. Amen. Kwa hiyo mwana wa mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, unatakiwa sasa kitu ambacho Mungu Baba ndani ya Mungu Mwana alichokiweka ndani yako uwe nacho makini. Hicho ndicho kitakachozaa matunda katika maisha yako wewe. Haijalishi kwamba mimi nikuja kuombea hapa, hamna. Hujaja kuombea tu hapo wewe, huo ni mlango. Huo ni mlango. Ni mlango wa kutokea. Mungu anakupata. Ukiwa kule mitaani, Mungu anakupataje? Ukiwa katika imani zile unazozijua, Mungu Baba anakupataje? Kusudi lake lingetimiaje ndani yako wewe wakati hujakutana kweli? Kumbe shida imekuwa mlango wewe kukutana na Mungu na kuboresha alichokiweka tangu zamani na kuzidi kukiwekea vitu vya thamani ndani yako. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mungu chini ya jua. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Kumbe wewe sasa, wewe unayepokea roho yako unatakiwa uiwekeje mbele za Mungu. Mungu anatazama nini? Kila siku nawaambia kama Mungu Baba haangalii mwili, kwa sababu mwili ameweka kama pambo kutunzia roho. Mwili ni pambo tu, na ndio maana hata sasa hivi kutoka ndani ya mwili, ndani ya siku mbili unaanza kubadilika rangi. Unakuwa wa njano au unakuwa wa kijani, unabadilika rangi mpaka sura inavimba, sababu roho haimo mle kwenye mwili. Ukikaa mpaka siku 7 unaanza kunuka, watu wanafanya hivi. Wala ananuka jamani, msikeni haraka jamani, tupeni haraka ananuka. Tayari unanuka. Kwa nini unanuka? Unanuka kwa sababu roho haimo ndani ya mwili. Kumbe mwili ni pambo. Ni pambo tu ambalo Mungu amelitengeneza litunzie roho. Kwa sababu mazingira ya duniani haya hatuwezi kuishi kama roho. Lazima tutengenezee miili ili roho zikae ndani ya miili. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mungu chini ya jua. Roho zikae ndani ya nini? Roho zikae ndani ya miili. Umeona? Kwa Mungu Baba sasa haangalii kinachooza. Haangalii kinachotoa funza. Haangalii kinachoharibika, anaangalia kisichoharibika ambacho ni roho. Umeona? Anatazama kisichoharibika. Roho haiharibiki. Kwa anaangalia kisichoharibika. Cha thamani kwake ni roho ambayo haiharibiki. Mwili unaharibika. Mwanadamu anaweza kaanza kuoza akiwa bado anaongea, lakini mwili wake unaoza, unaota na funza. Kwa Mungu Baba hawezi akakaa sehemu chafu. Umeona? Anakaa rohoni huku. Roho. Roho kama roho. Ndiyo Mungu. Akitaka Mungu kupandia vitu vya thamani ndani yako, havipandi kwenye mwili. Anapanda rohoni. Akitaka kupanda baraka ndani yako, hakupandi kwenye mwili huu. Anapanda baraka ndani ya roho yako. Hata kupanda karama ndani yako Mungu hapandi mwilini. Angekuwa anapanda mwili, tungewaambia hivi, mwa mnafua nguo zenu, mnazisafisha, mnazinyoosha, afu mnavaa, ili kusudi Mungu akiziona nguo safi aje aweke kama ndani ya mwili yenu. Na kuoga, muoge msijue uchafu wote kwenye mwili yenu. Hapana. Na ndio tunadili, tunakufundisha habari za rohoni, kwa sababu Mungu Baba ni roho, na anampa vitu vya thamani mwanadamu, anampa, anamwekea ndani ya roho yake. Kisha vile vitu sasa vilivyoingia ndani ya roho vinakuja vinaonekana kwa macho sasa, damu na nyama.
Unaanza sasa kuyaona kwa macho hivi. Unaanza kuyaona yote ambayo umetabiriwa. Unaanza, lakini yanapandwa kwanza rohoni. Yanawekwa ndani ya roho ya mwanadamu. Baadaye yanakuja yanaonekana mwilini, lakini yameanzia wapi? Rohoni. Yamepandwa katika roho, yanaonekana katika mwili, mafanikio. Unaona, unaanza kuyaona kwa macho ya damu na nyama, lakini kile kitu haukuwekewa mwilini, uliwekewa rohoni. Na ndio maana ninakufundisha habari za rohoni, ninakupa habari za rohoni. Mbinguni haingii mwili hii. Mbinguni kinachoingia ni roho yako. Roho ndio inaingia mbinguni. Kama roho ndio inaingia mbinguni, hiyo hiyo roho inayoingia mbinguni ndiyo inayofundishwa, ndiyo inayoelekezwa, ndiyo inayojazwa vitu vya thamani. Roho. Atukuzwe mfalme wa Israeli. Roho ndio inajazwa, na ndio unaambiwa mdai Mungu wako aliyekuumba, aliyekaa ndani ya mtumishi wako unayemuona. Dai, mdai. Ukimdai Mungu atakuona. Mdai kama kweli umekusudia kuwa chini ya mikono ya Mungu, kutumiwa na Mungu. Umekusudia ndani ya roho yako kutumiwa kuwa mtumishi wa ajabu hapa duniani. Nakwambia dai, Mungu anatafuta bado watumishi hawajatosha. Hii dunia ina watu wengi sana. Watumishi wa kutembea katika dunia hii bado hawajatosha. Kwa ukidai lazima akupe, sababu hesabu yake haijatimia watumishi kuja dunia. Ukidai lazima kuwekee, maana unadai kitu chema. Unadai kitu chema. Na kama unadai kitu chema, lazima Mungu akuwekee, maana unadai kitu ambacho kitamuingizia faida Mungu. Umeona? Lazima aweke ndani yako. Umedai kitu cha kumuingizia faida Mungu aliyekuumba. Ukiomba karama, Baba naomba karama, maana tayari umeomba kitu ambacho kinamuingizia faida Mungu katika ufalme. Lazima Mungu akuwekee. Kwamba huyu ameomba kitu chema, wewe niweke ndani yake kitu kikubwa cha ajabu kikashangaze ulimwengu, wanadamu wote wanishangalie mimi Mungu nikiwa ndani yake. Maana watu hawatakushangalia wewe, utashangaa, jamani Mungu huyu, jamani huyu Mungu, jamani mbona kita, jamani Mungu. Unaona wanamrudishia Mungu nini? Sifa. Sema amina mwana wa mfalme Israeli. Sema amina tena mwana wa mfalme. Wanamrudishia Mungu sifa. Anasifiwa Mungu, anatukuzwa Mungu kupitia kijana mdogo wa miaka 15. Mungu anatukuzwa mle kupitia kijana mdogo wa miaka 20. Mungu Baba anatukuzwa mle yule kijana. Kupitia kijana mdogo wa miaka mingapi? Mungu Baba anatukuzwa ndani ya kijana mtoto mdogo. Hata kwa mtu mzima anatukuzwa Mungu Baba. Kama leo jinsi shetani anavyotukuzwa kupitia watoto kama hawa watoto wawili hapa, kama hawa. Ni maana shetani alikuwa anatukuzwa kupitia watoto wawili hawa walivyokuwa wanaloga. Wajukuu wa huyu. Walivyokuwa wanaloga watoto wawili, wanaloga, walikuwa wanaloga vibaya sana watoto. Wanaenda mpaka kuzimu. Hebu wale watoto wadogo wadogo. Wanashuka mpaka kuzimu chini. Mtu na mdogo wake. Wanapanda bibi yao. Wanimchezea mno huyu mama. Hawa watoto wadogo hawa. Bibi yao kizaa baba, kizaa baba. Kizaa baba alivyokuwa anawachukua. Wanaenda kuozesha mama makubwa kule kuzimu. Wanayashughulikia hawa. Kwa hiyo ufalme wa giza ulikuwa unatukuzwa ndani ya hapo. Ona, ona. Miaka 5, 6, 6 ngapi? Kwa shetani alikuwa anatukuzwa kupitia watoto. Mungu amekuja kuwaokoa, akawatoa ile nguvu ndani yao. Akawakaushia ule uchawi sasa. Akawaondolea ule uchawi, akawakaushia ule uchawi Mungu Baba. Leo mama analala kwa amani. Maluelue kuleta watoto haoni tena. Huo ni ufalme wa giza. Shetani alikuwa anatukuzwa kwa watoto wadogo kama hawa. Wa miaka 6, 5, 7. Anatukuzwa. Kwa Atafurahi sana kama akitukuzwa ndani yetu sisi.
Amina Baba.
Atafurahi sana kama atatukuzwa ndani yetu sisi, uzao wa kwanza akakaa akatulia, atafurahi sana kuliko shetani anakuwa mharibifu, watoto wadogo anawaingia wanakuwa wachawi na faida haipo. Sasa faida gani za watoto? Kwa faida gani? Sasa hamna faida yoyote ile. Haleluya, mfalme Zuberi.
Amen.
Kwa kumbe Mungu kaja kwa habari ya kumpindua shetani ndani ya wanadamu, ili Mungu Baba akaona kaja kuweka mapinduzi. Mungu kaleta mapinduzi duniani. Mungu Baba ametuletea mapinduzi kumpindua shetani ndani ya wanadamu na kupanda ufalme wake Mungu ndani ya wanadamu. Kaleta mapinduzi Mungu kutoka juu mbinguni ameleta mapinduzi duniani kupindua ufalme wa giza, na ufalme wa giza unakaa ndani ya wanadamu. Umeona? Kwa kaja kupindua kwa wazee, kaja kupindua kwa vijana, kaja kupindua kwa watoto kama hawa, kaja kupindua kwa watoto wachanga, kaja kupindua kwa wachawi, kaja kupindua ufalme wa giza na kuweka ufalme wake ndani ya wanadamu. Sema amina, mwana wa mfalme.
Amen.
Kwa sasa sisi ambao tumepata neema hiyo ya Mungu Baba kupokea ufalme wa Mungu, Mungu wa kweli asiyekuwa muongo, anayesema na sisi mambo makubwa, ametuletea neema hii. Neema tuipiganie, idumu na ikae ndani ya roho zetu, ije ionekane kwa wanadamu, ishangaze. Sema amina. Amen. Mungu Baba hafurahi anapoona watoto wadogo kama wanakuwa wachawi. Mtoto na mzaa baadaye anageuka kuwa mchawi na anakuroga tena wewe mama na kukufunga. Ndio maana Baba akatuletea ufalme. Na ufalme huo unakaa ndani ya roho. Hawa watoto ule ufalme wa giza haukukaa ndani ya miili yao. Ufalme wa giza watoto ulikaa ndani ya roho zao, sio miili. Sio miili. Na walikuwa watoki kimwili kwenda, wanatoka kiroho kwenda kuanga kwa kuzimu hao watoto. Ufalme wa giza walipandima ndani ya roho zao na shetani, wakawa na nguvu katika roho, sio katika mwili. Sasa ule ufalme wa giza Mungu sasa amekuja kupindua kwa watoto, kwa wakubwa, kwa wazee, wachawi, waganga, wote kaja kupindua ule ufalme na kuweka ufalme wake ndani ya wanadamu. Sasa basi, sisi ambao Mungu ametuijilia tunatakiwa tuweje kusudi ufalme wa Mungu na nguvu yake ikae ndani yetu. Hakuna kitu kikubwa kama mwanadamu kukaliwa na nguvu ya Mungu. Ni jambo moja kubwa sana hilo. Yaani nguvu ya Mungu Baba aliyeziumba mbingu na nchi, aliyeumba dunia na wanyama na kadhalika, aje aweke utawala wake ndani yako. Ni kitu kikubwa. Ule utawala ndani yako kikaa, lazima ule utawala utabadilisha maisha yako wewe. Lazima ile nguvu ya Mungu unapoipokea inakaa ndani ya roho yako, ile nguvu ya Mungu hiyo hiyo inaenda kuyachange maisha yako. Ile nguvu inarekebisha, inayabadilisha maisha yako ya hapa duniani. Ile nguvu unapoipokea, nguvu ya Mungu inakaa ndani ya roho yako, inakwenda kubadilisha maisha yako. Historia ya maisha inabadilika, inabadilika ile historia kupitia ile nguvu ya Mungu. Maana haitakuja bure, itatenda jambo tu ndani yako, haitakuja bure. Sio kama wachawi. Wachawi, mtu mchawi hana maisha, ategemea watoto, familia, hana cha hela, hana cha maisha, kazi kuroga tu, hana hata baraka, yani ni laana tu. Shetani alishaalaaniwa toka mbinguni, ameshalaaniwa. Kwa hiyo na wachawi wote wamelaaniwa, waganga wamelaaniwa, hakuna mafanikio yoyote. Ile nguvu imetoka mbinguni, imeshalaaniwa na Mungu. Na ndio maana ukiangalia wachawi hawana kama Ulivyo. Haitakuacha ulivyo hiyo nguvu. Lazima itayabadilisha. Lazima itayabadilisha maisha yako. Itayafanya kuwa mengine na utashangaliwa na watu. Watu watakushangaa. Wewe ni fulani. Wewe utashangaliwa. Ile nguvu ya Mungu imeyachange maisha yako. Imebadilisha mfumo. Mfumo uliokuwa nao ulikuwa na mfumo wa shetani na kunyanyasa na kutesa. Sasa Mungu anakuwekea mfumo mpya. Anakupandia mfumo mpya wa maisha. Na unayaona hapa hapa duniani kisha uzima wa milele. Unaona hapa hapa duniani mfumo wako umebadilishwa na Mungu aliyekuumba. Sio kutegemea mtu. Tegemea cha mtu yuko masikini. Unamtegemea aliyekuumba, ndio aliyekubadilishia maisha yako, sio mwanadamu. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Sio nani? Sio mwanadamu. Mwanadamu atakupa leo 10,000 itakunyanyasia. Atakupa leo 100,000 chukua ya mtaji, ataisema ile 100,000, anaishindikizia na laana. Atakupa mpaka unafikia hatua unaogopa kuchukua hela ya watu, unaogopa kama hapa nikichukua mtaji tutakufa. Tata kunyanyasiwa ile hela. Lakini Mungu akishateremsha baraka yake kwa mwanadamu haikaukagi. Ni chemichemi ya maji inavujia tu, haikauki. Ile baraka ya Mungu. Kwa hiyo hiyo baraka ndiyo leo tunayoisotea sisi wana wa mfalme. Tunaisotea ile baraka ikae ndani yetu. Na ndio maana unaambiwa dai na wewe mna msimamo mbele za Mungu. Unaambiwa dai. Mdai aliyekuumba aliyekaa ndani ya mfalme Zumaridi. Mwambie tu Zumaridi Mungu chini ya jua. Baba nadai hiki. Naomba unipe kitu cha thamani cha kuja kuishangaza dunia. Baba ukashangaliwe wewe Mungu, au wewe Zumaridi ukashangaliwe ndani yangu. Wanadamu wapate kushangaa Baba. Wema wako na utukufu wako Baba katembee katikati ya mwili wako. Wanadamu lazima atakushangaa, maana anakujua umezaliwa hivi, umekuwa hivi. Watakushangaa majirani, ndugu, jamaa, marafiki waliokuona haufai, waliokuchukia, watakudharau, kula takataka cha shilingi 1000 wakupi. Wanakuja kushangaa Mungu alivyoyachange maisha yako. Wanakuja kushangaa Mungu ameyabadilisha. Wewe ulikuwa umeshaanza kuzeeka, kumbe sikuzeesha shida. Unarudi ubishi, unarudi utoto. Sema amina mwana mfalme. Sema amina tena mwana mfalme. Pana kusi mwana mfalme Zumaridi. Tembea na haya ninayokujengea ndani yako. Tembea na haya. Huyu ni Mungu. Narudia tena kusema huyu ni Mungu. Na hata kuwepo Mungu kama huyu. Hata kuwepo na wala hata kuja kuwepo. Yeah? Mungu kama wa Zumaridi hayupo. Hautakuja kumsikia tena wala kumuona. Huyu ni Alfa na Omega. Ameleta baraka kwa watoto wake. Ameleta pumziko kwa watu ambao wamebeba mizigo tani na tani. Kaja kuwateremshia mizigo na kuwapa baraka yake ikae ya milele. Kaleta baraka milele kwa wanadamu, kwa dunia nzima. Kaleta baraka milele kwa dunia nzima. Dunia yote na kwenda kupumzika kupitia neema ya Mfalme Zumaridi. Dunia nzima. Na ndio maana leo Mungu anatujazia vitu vya thamani ndani yetu. Anatuwekea madini ya thamani ndani yetu. Anatupandia vitu vya thamani ndani yetu. Kwa sababu gani? Anakwenda kuipumzisha dunia na mateso kupitia sisi. Wanaolia wote katika dunia wanakwenda kubadilishiwa historia zao na wao kupitia sisi. Mungu anakwenda kuwaona waliao duniani, wasiolala, wenye matatizo, wenye shida, magonjwa katika dunia, wanakwenda kupumzika katika maisha yao mabaya ya matatizo mbalimbali, wanakwenda kupumzika kupitia wewe na mimi. Na ndio maana leo Mungu Iende kwa jamii, ikapate kuwazunguka jamii na kuwafungua jamii. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Apewe sifa. Atukuzwe baba yetu. Mwana mambo kama inaenda kupumzika dunia kwa habari yetu sisi. Leo Mungu Baba ametua Mwanza, Nyamagana, Iseni. Amekuja kimya kimya, wanadamu wengine wanamkataa, kumbe ndiye Alfa aliyoumba. Wengine wanamkataa, huyu mama kuna, huyu mama shetani, huyu mama muongo, sawa. Wote watainama kwa mfalme Mungu. Wataenda wapi sasa dunia hii? Yupo huyu. Yupo huyu tu. Mmoja. Mungu wa kweli yupo Sasa wataenda wapi sasa?
mmoja.
Wataparaganyika akili huko. Mwisho wa siku wataleta jamani, huyu ni Mungu. Watarudi, watainama. Sema amina mwana mfalme. Nguvu ya Mungu tuikaribishe ndani yetu.
Amina.
Tuikaribishe iweke makao ndani yetu.
Amina.
Tuikaribishe watumishi wa Baba, nguvu ya Mungu. Tuikaribishe iweke makao ndani yetu, ikapate yaani Mungu ajivunie sisi. Vijana mlio hapa wadogo wadogo, hebu dunia ikataeni kabisa, matabia ya dunia yote yakataeni, ili Mungu abadilishe historia zenu. Pia watoto wadogo. Watu, mtoto mdogo wa hivi hapa eti kanakuwa kama maarufu kwa kutoa shetani ndani yake. Mpaka walikuwa wenyewe wanakufa. Wala kuzikwa. Nguvu ya shetani ndani yake. Anatembea anapunga mikono hivi. Watu wanabinuka, wanaanguka, wanalia, wanapiga Michael, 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 wanalia. Wengine wanakufa, wanazimia. Nguvu ya giza. Hasa Michael, ukimwangalia tu ilivyo mwembamba, anaweza kumliza mtu huyu kama hana kitu kingine ndani yake. Kufanya hivi miguu hivi ndio watu walie, kufanya mpaka wapi? Hebu jiulizeni tu watumishi wa Mungu. Fanya sasa uone kama utaliza watu. Ukiwa huna kitu chochote ndani yako, fanya. Fanya tuone. Watakwambia wewe toka hapa. Si una kitu ndani yako. Unafikiri ni hivi tu? Sio hivyo. Kuna nguvu humo ndani yake. Hata tu Michael, Michael, watu, hey, Michael, Michael. Ni ile nguvu ya shetani ndani yake imejaa. Imeweka makao. Makafara sasa kutoa ni hatari. Kila akija kuchezesha watu lazima wafe mle kwenye hukumu. Wanasukumana mpaka wanauana, wanakanyagana mpaka wanakufa. Makafara wanazidi kwenda tu. Hao ndio makafara yake. Umeona? Leo kama mtu kako hivi. Japokuwa pako hapo kanisamee, lakini kako hivi. Kembamba. Lakini kana tena watu ya my God, my God, I love you my God. Wanalia mpaka machozi. Si ni utukufu wa giza huo? Nguvu ya giza amewekea mvuto na shetani wa hali ya juu. Amewekewa utukufu wa giza wa hali ya juu ndani yake. Sasa na wewe leo nakugeukia, mdai Mungu aweke ndani yako nguvu yake ya yani watu wakufanyie kuna zaidi ya hivyo duniani. Hata ukipita tu barabarani hivi, fulani anapita, watu ni kama vile nini hizi nyuki. Ni kama nyuki wanakuja, zaidi ya rais. Zaidi ya rais. Wanamiminika, wanamiminika zaidi ya rais. Na ndio leo sasa unaisotea nguvu hiyo ikae ndani yako. Iweke makao ya kuja kuliliwa kama Michael. Na maana Michael ni nguvu za giza. Zaidi ya Michael. Zaidi ya nani?
Ukingura ukaja. Sio kanuni hiyo. Ona watu walivyokuwa. Na Dar es Salaam jasho lililoko kule. Sio la kujazana kiasi hicho. Jasho liko Dar es Salaam sio la kujazana kiasi, lakini watu hawakuangalia jasho. Kuna nini? Ni nini kilifanya mpaka watu wavutike kiasi hicho? Ni nini yani ina maana sasa wanadamu, ndipo watu walijua kama hakika Kanumba alikuwa na kitu kingine ndani yake. Huo sio mvuto wa kawaida. Nyota inameremeta mpaka kaburini, watu wanagombana wakaage maiti, wanagombana watu wanagombana mpaka wanatukana watu ovyo, wanalaliana, tunataka tuage mwili. Ni kitu kingine ambacho alikuwa akitumia ndani ya nini? Ndani ya maigizo yake. Sasa na Mungu leo anatupandia sisi cha kwake kikaonekane kwa wanadamu. Ina maana hapo shetani alitukuzwa. Kwa maiki, kwa nani shetani alitukuzwa? Sasa na sisi leo Mungu anatakiwa atukuzwe. Sema amina. Tena sema amina. Mungu anatakiwa afanyeje? Atukuzwe ndani yetu wanadamu. Nguvu yake tuipokee ikae ndani yetu. Tusione mzaa au mchezo mchezo. Mbele yetu kuna mambo makubwa. Mungu atuwekee nguvu hizi kusudi zizimike zimike hapa tu. Mungu anaona mbali. Wewe kama huoni mbali, shauri yako. Mungu anaona mbali. Anapokuwa anatupandia vitu vya zamani kutoka kwenye maombi, anatuwekea, anaona mbali. Wewe unaona hapa, unaona kama vile utendewi. Kumbe Mungu akwambia wewe huna akili. Tulia. Tuliza majembe kwangu mimi nikukarabati kwanza, niweke nguvu yangu ndani yako ikae itulie. Tulia nikupandie vitu vya zamani. Usitange tange akili yako, itulize akili. Vumilia yote yanayokupata sasa hivi. Yavumilie. Mungu, nguvu ya Mungu iweke makao ndani yako. Mungu Baba anaona mbali. Wewe unaangalia hapa, lakini Mungu anakuwazia mema sana wewe. Sema amina mara mfano. Amen. Sema amina mara mfano. Amen. Mungu anakuwazia mema. Na Mungu Baba anaona mbali sana juu yako wewe. Anaona wewe unaangalia, sababu wewe unaangalia kibinadamu, lakini Mungu anakuangalia kimungu. Wewe unajiangalia kibinadamu, kama vile siwezi kufuata maisha. Mungu akikuangalia anakuangalia kimungu. Wewe unajiangalia kibinadamu, na ndio maana unazofika, kwa sababu unajiangalia kibinadamu. Mungu akikutazama wewe anakuangalia kimungu. Anakuangalia kimungu. Wewe unajiangalia kibinadamu. Kibinadamu kweli huna pa kupasua. Kibinadamu. Kibinadamu huwezi kusonga. Huwezi kupasua hata siku moja kibinadamu. Yaani utahangaika mno hapa duniani. Huwezi kupasua. Lakini kimungu acha wewe. Yaani mimi imani yangu hii ni imani ya ajabu. Nina imani ya ajabu, yani imani inapasua mawimbi. Atukuzwe Baba Zaidi. Usijiangalie kibinadamu utakosa majibu. Kibinadamu hautakuja kupata majibu kamwe katika maisha yako. Jiangalie kimungu. Mungu niliyempokea ni Mungu Baba aliyestanda mbingu na nchi, na sijawahi kukutana Mungu kama huyu katika maisha yangu. Kwa huyu huyu Mungu ambaye nimekutana naye, namng'ang'ania na mganda, atanibadilishia maisha kwanza duniani mpaka mbinguni. Huyu huyu Mungu Baba ninamganda, atanibadilishia maisha. Kama leo shida zangu ameziona na ni kweli. Mpaka ukoo wangu ameujua ni kweli. Matatizo niliyokuwa nayo ameyaona na ni ya kweli. Sasa nimempata Mungu wa kunibadilisha maisha yangu, nitamganda mpaka atanibadilisha maisha yangu. Nitamganda mpaka atabadilisha na atabadilisha.
Sema amina mwana wa mfalme. Na atabadilisha na kuambia mimi niko toka ni mbali sana. Nikimwangalia Devi huyu, yaani ningekuwa ni mtu mwingine huyu ningemuua. Yaani kwa maisha niliyokuwa nayo leo ningemtupa. Umeona? Kwa jinsi nilivyokuwa nateseka na mtoto mgongo. Na hangaika hata shilingi 100 sina ya kula, hata 100 huna. Unalala njaa, kunanyonyesha mtoto anakuta maziwa hayatoki. Kwa sababu wewe hauli. Hauli maziwa, mtoto analia mpaka ananyamaza. Ukimshika tumbo njaa, mtoto ana njaa. Lakini sio uzuri Mungu, huyu mtoto hakuwahi kukonda. Alikuwa ana njaa, tunaishi njaa, tunalala njaa. Lakini ukimwangalia hivi mnene kweli. Lakini angalia leo sasa, si anakula anachotaka. Si anavaa anachotaka. Lakini kipindi kile, ina maana kipindi kile ningemtupa. Nikisema huyu mtoto simwezi, nimtupe nifanye kazi yoyote hapa duniani. Maisha gani yana mtoto mgongoni? Kodi ya nyumba huna, umefukuzwa. Umefukuzwa. Umetolewa vitu vyote nje, virushwa nje, toka wewe huna kodi ya nyumba kulipa. Unafukuzwa kodi ya nyumba, una mtoto mgongoni na hujala siku 4, hujala, unaletewa na watu ukoko. Wanakupitisha kwenye dirisha na kurushia kwenye mfuko mweusi. Ukoko na ubembelezo na ula kidogo kidogo kusudi usiishi. Ukoko. Niko na huyu Devi, huyu mtoto huyu. Yaani basi tumefurushwa baba. Lakini angalia sasa leo. Leo huyu hapa akitaka mayai, akitaka maziwa, akitaka kubadilisha nguo kila siku mpya, anabadilisha. Anabadilisha. Na siku ya kwa mganga sasa nikatafute mvuto hakuna. Lakini nimeteseka naye huyu kahama. Unafukuzwa kwenye upangaji, toka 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 toka, baba yako naye amesepa hakutaki. Unaona jinsi mambo magumu, jinsi Mungu anavyoyaruhusu. Kumbe ni kitu kilichoko ndani yako kinasumbuka kutokezea kwa wanadamu. Mtoto tayari umefurumishwa na toa mwanaume na ana hela, sio kama ana hela, ana hela hata kwa siku anaweza kaingiza milioni. Kwa siku moja tu anaingiza milioni, kwa siku 10 na milioni 10. Lakini sasa kwa sababu ni majaribu yangu, Mungu akamwambia toka. Sasa namtaka unimjaribu huyu.